Mimi nasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 6, inasema hivi: tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Tuseme nini basi? Tuzidi kudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kitu ambacho nampendea Yesu Kristo, nampenda kwa sababu ni Mungu mwenye huruma. Nampenda huyu Yesu Kristo kwa sababu Mungu amejawa na rehema, amejawa na neema kwetu sisi wanadamu. Nampenda yani kwa hivyo vitu viwili anaitwa kuwa Mungu na upendo wake juu, yani vitu vitatu. Acha tuombe tujifunze somo hili sasa. Tunakushukuru tena Mungu, twasimama katika kipindi hiki cha uzaliwa mara ya pili, na leo ni sehemu yake ya pili. Twaomba nguvu zako na Roho wako Mtakatifu awe na sisi, malaika wako atuongoze na atufundishe kila ambacho wewe Yesu Kristo unataka sisi kujua, tukachomwe mioyo na kutubu dhambi na kugeuka. Kila mpango wa ibilisi na ushindwe, mapepo na wachawi washindwe. Neno hili nalibariki katika jina la Yesu Kristo, amena. Kama nilivyosema, Yesu Kristo amejawa na vitu vitatu. Amejawa neema, amejawa rehema, amejawa na upendo. Neema yake inatupatia vile ambavyo sisi hatustahili kuvipata, na rehema yake yatufanya sisi kusamehewa dhambi zetu, na upendo wake watufanya sisi kuitwa watoto wake. Yeye ni Mungu aliyejawa na huruma. Yeye ni Mungu aliyejawa na haki. Yeye ni Mungu mtakatifu ambaye amechukia dhambi ya kila aina. Amechukia dhambi ya kwenye usingizini, amechukia dhambi ya kwenye moyo, amechukia dhambi ya kwenye akili, amechukia dhambi ya kwenye kuongea na kutenda matendo mengine ya ovyo. Sasa Mtume Paulo aliyovuviwa maneno na Roho Mtakatifu, anapokuwa anavuviwa maneno ya Roho Mtakatifu, naye inaelewa. Anapojaza maneno ndani yako Roho Mtakatifu, unaweza kuandika kitabu kwa siku moja. Kitabu akinijaza maneno ya Roho Mtakatifu, naandika karibia peji 2-3 kwenye simu yangu, niko hivi na maneno yanakuja, ananiambia jinsi ya kuenenda katika wokovu, jinsi ya kutenda kazi yake. Sasa Paulo akajazwa Roho Mtakatifu, akavuviwa maneno ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaanza kuongea na kanisa, akaanza kuambia kanisa ya kwamba, je, tuseme nini? Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Tuendelee tu kuwa wamalaya, tuendelee tu kuwa wezi, tuendelee tu kuwa wambea, tuendelee tu waongo, tuendelee kuwa na migogoro na watu wengine, tuendelee kufanya yote kwa sababu tumeshapata neema, au neema ya Mungu ambaye ametupetea izidi kuendelea kuwa nyingi. Ni swali anauliza watu wa Australia, ni swali anauliza watu wa Afrika, ni swali anauliza watu wa Amerika, ni swali anauliza watu Asia na Europe, Ulaya. Tuendelee katika haya maisha tunayoishi ya dhambi, ya uongo, ya umbea, ya umalaya, ya utoaji mimba, ya kubadilisha majinsia, ya kuishi unavyotaka na kudharau Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako. Sisi tuendelee hivyo tena? Kanisa laulizwa swali. Sikiliza jibu, mstari wa pili alijibu. Katika mstari wa pili akaja akajibu akasema, hasha, hasha. Inamaanisha nini? Hapana. Ukiona Paulo anasema hasha hivyo, mara nyingi Paulo anaweka haya hasha hasha, mara nyingi inakuwa ni hapana. Kwa nini hapana, ewe kanisa wa leo, ewe Mkristo wa leo? Kwa sababu Paulo anajibu vyote hapa, mama yangu. Kwa sababu sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Hatuwezi tukaendelea tena kuwa mamalaya baada ya kumjua Yesu Kristo. Hatuwezi tukaendelea kuwa wezi baada ya kumjua Yesu Kristo. Hatuwezi tukaendelea kuwa wagomvi baada ya kumjua Yesu Kristo. Hatuwezi tukaendelea kuwa wambea baada ya kumjua Yesu Kristo. Hatuwezi tukaendelea kuwa watenda dhambi wa kila aina baada ya kumjua Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tayari tumeshaifia dhambi. Pale tulipokubali Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, tukafa katika dhambi, tukaachana na maisha ya umbea, tukaachana na maisha ya uongo, tukaachana na maisha ya uasherati, tukaachana na maisha ya hasira, tukaachana na maisha ya wizi na dhambi zote tulizokuwa tunazifanya tukaziacha. Sasa tumekufa kwa dhambi. Sasa tumekufa kwa dunia. Tumekufa kwa dhambi, tumekufa kwa dunia. Mstari wa 3 akatuambia, amfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake. Unajua hapa ni sehemu ya pili hii. Tuko katika kipindi cha kuzaliwa mara ya pili. Na kile ambacho tulijifunza last week kilikuwa ni kuzaliwa mara ya pili. Sasa hii ni kuzaliwa mara ya pili, yani maisha baada ya ubatizo. Maisha baada ya ubatizo. Sitaki kwenda haraka. Nataka kila mtu aelewe hili somo vizuri. Maisha baada ya ubatizo ya kumpokea Yesu Kristo. Maisha baada ya kubatizwa na kumpokea Yesu Kristo ndo tutakayeongelea leo. Sasa Paulo anatuambia au wamfahamu sisi sote, amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Amjui hivyo? 4 akasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipokuwa tumeishi tuko watu wa ovyo, tukawa tunaishi maisha bila kumjua Mungu. Wakati huu tuliitwa sisi ni mataifa. Mataifa kwa lugha nyingine ni watu ambao hawana Mungu, watu waliopotea, watu wasio na baba, kondoo zisizokuwa na mchungaji. Mataifa. Yeyote ambaye hajajua Yesu Kristo akawa ni Yahudi, ni mtaifa huyo. Yeyote asiyemjua Yesu Kristo anaitwa mtaifa kwa sababu hajamjua Yesu Kristo, hajampokea Yesu Kristo katika maisha yake. Sasa sisi tayari tulimpokea Yesu Kristo wakati tulipobatizwa, tulikufa katika mauti yake. Unasikia? Wakati tulipobatizwa tulikufa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi inafanya nini? Tuenende katika upya wa uzima. Wakati Yesu Kristo alipokufa aliingia katika kaburi siku ya kwanza, siku ya tatu, ya pili, siku ya tatu Kristo akafufuka. Na alipofufuka Yesu Kristo alikuja, si Kristo yule tunaomzoea, alikuja yuko tofauti. Zamani Yesu Kristo kabla ajafa, wakati anahubiri, ili aingie katika nyumba ya mtu, ili aingie katika nyumba ya Lazaro kwa dada yake Martha, alikuwa anagonga. Jambo hapa, mko sawa? Anapita, kila mtu anamuona huyo Yesu huyo. Alikuwa ni Mungu, Hana dhambi, hana ila wala chochote kinachofanana na hicho. Lakini mwili aliyokuwa nao before ya kufa ulikuwa ni mwili ambao uko tofauti baada ya kufufuka. Alipofufuliwa na Baba, akatoka katika umauti akawa hai. Vivyo hivyo na sisi tuliobatizwa tumekufa katika Kristo kwa njia ya ubatizo, kusudi vile Mungu alivyomfufua Yesu Kristo na sisi tuwe wapya katika uzima. Kwa lugha nyingine, maisha ya baada ya ubatizo ni lazima yawe mapya tofauti na yale uliyokuwa nayo. Kama ulibatizwa ukaingizwa ndani ya maji, unaambia watu ya kwamba nimekufa kama alivyokufa Yesu Kristo, na kukubali Kristo, nimekufa kwa ajili yako, wewe ni Bwana wangu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni Mungu wangu. Unapotolewa katika ndani ya maji, lazima uingie wote ufe kabisa. Wanakutoa ndani ya maji, unafufuka kama alivyofufuka Yesu Kristo. Yesu Kristo katika ufufuo wake, mitume walishangaa the way alivyoanza kuapia, kuonekana. Na hivyo hivyo sisi tunapofufuliwa kutoka katika ufufuo, tunahitajika sasa kwenda katika upya wa uzima. Yaani uzima ule wa zamani, maisha yale ya zamani yamekufa, yameondolewa, yamefukuziwa mbali. Umekuwa mtu mwenye maisha mapya. Na unapokuwa mapya na maisha mapya na uzima upya, watu lazima watajua huyu ameokoka, huyu amebatizwa, huyu amekataa kile, huyu ameachana na kile. Lakini kama tungali tumesema tumebatizwa, na baada ya ubatizo tungali katika zile zile tabia, baada ya ubatizo tungali katika yale yale maisha ya kutoa mimba, baada ya ubatizo tungali katika maisha yale yale ya ugomvi na watu, hatujampokea Yesu Kristo, hata kama tulibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ubatizo unakuja kuthibitishwa ya kuwa umebatizwa sahihi pale unapotoka kubatizwa. Ni lazima pawepo na uzima, na upya wa uzima, matendo mapya yaonekane, utu wema uonekane. Lakini unatoka kubatizwa wewe tena unaenda kwenye baa, unatoka kubatizwa wewe tu unaanza kuteta, unatoka kubatizwa wewe ndo umekuwa mbaya kuteta makanisa na viongozi na watu wengine. Ubatizo huo umekuwa na tatizo moja. Tatizo hilo linaweza likawa kwa wewe mwenyewe uliyebatizwa. Ulibatizwa sababu wataka kubatizwa, lakini au kujiandaa juu ya kubatizwa. Labda ulikuwa na hamu ya kutaka kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, lakini au kujiandaa kwa ajili ya kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima utubu. Maana tunapokwenda kubatizwa hatuende kuoga tu, tunakwenda kupokea kitu kipya. Tunakwenda kupokea uzima upya. Maana tumezaliwa hapo katika, tulipobatizwa kwa Roho, kwa maji, tumezaliwa katika maji na katika Roho. Tunapokea na Roho hapo hapo, uzima upya hapo hapo. Sasa kama ukienda bila kujitengeneza katika kubatizwa, utabatizwa kwa jina la Yesu Kristo ndiyo, lakini usipokee yule Roho ama usizaliwe kwa yule Roho, ukawa wewe yule wa zamani ama ukazima zaidi kushinda vile ulivyokuwa. Hii namba moja. Namba ya pili, aliyekubatiza kama hakujiandaa sawa sawa, aliamka tu na twende sasa nikubatiza, hauwezi ukapokea chochote, maana huwezi ukazaliwa kwa Roho, huwezi ukazaliwa na mtu aliyekubatiza kwa njia ya dhambi hizo. Anatoka kupigana na mke leo, na ni jana, si ni Saturday jana, yeye na mke ngumi ngumi ngumi, hakuna hata msamaha, hasira ile anakuja, twende nikabatizwe watoto wangu. Mungu anajua yote, umenisumbua. Utabatizwa na huyu mtu ndiyo, lakini hautapokea kitu fulani katika ubatizo. Ma ubatizo huambatana na toba. Ubatizo huambatana na kujitengeneza.
Ubatizo huambatana na kujiandaa juu ya ubatizo. Usipange leo naenda tu nataka nibatize. Kama utapanga hivyo, hakikisha unachukua 10 minutes, 50 minutes, unamwambia Mungu ni lile na lile na lile, afu batizo. Ubatizo wa kupokea kitu kwa Mungu, ndugu yangu, lazima uambatane na utakatifu wa moyo wa mtu kujisafisha. Sasa tunapojisafisha na kupokea ule utu uzima, Biblia inatuambia hivi, mstari wa 5 akasema, kwa maana kama nilivyounganika naye katika mfano wa mauti yake. Unaona, tunaposema mauti tunaunganika na Yesu Kristo katika mauti yake, yani wakati unaingizwa ndani ya maji. Biblia inasema umeunganika na Yesu Kristo katika mauti yake. Unaona? Kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kadhalika tutaunganika na Kristo pale tunapotoka kubatizwa. Haleluya. Tunapotoka kubatizwa ni lazima sasa tuonekane sisi tumeunganika na Kristo, kwa maana tumepokea uwezo wa Kristo ndani yetu. Tumekiri shetani ni shetani na tumekataa, na tumekiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi, na tumeacha shetani na mambo yake yote. Kwa hiyo tunaunganika na Yesu Kristo. Kwa hiyo matendo ya Yesu Kristo yataonekana ndani yako baada ya kubatizwa. Kama umebatizwa na unaendelea kufanya yale yale, jichunguze the way ulivyokwenda kubatizwa. Jichunguze ni nani aliyekubatiza. Kwa lugha yako nikwambia kwamba si kila mtu awezaye kubatiza mtu. Siseme eti anaye, si kila mtu awezaye, eti wale ambao hawajapewa kibali cha kubatiza hawawezi, si watu wa Mungu. Wanaweza wakawa watu wa Mungu kabisa. Kuna mahali moja tu ambako Paulo anasema alibatiza, pale ambako tulisoma last week. Mahali pengine anasema sikubatiza kwenu. Nashukuru Mungu watu wengine ndio walibatiza. Paulo ni mtumishi wa Mungu, lakini mahali pengine alipokuwa anakwenda alipewa ujumbe wa kuhubiri neno. Yeye mwenyewe anasema, Paulo, niliyabatiza mtu mmoja kwenu. Si tulisoma eneo aliyobatiza. Eneo zingine zote kuna wahusika waliobatiza, kuna wengine waliobatiza. Yeye anasema nimepewa huduma ya kuwalisha neno. Na hivyo ndivyo hivyo hivi ninavyokuambia hapa, ndivyo Bwana alivyoniambia mimi. Si kila mtu unayemwona anabatiza ndo ana kibali cha kubatiza. Si kila mtu unayemwona anawekea watu mikono wakfu ndo ana kibali cha kuwabariki watu. Vitu ya rohoni viko tofauti na tunavyozani. Hapa mtu anasema nishakuwa na miaka 20, miaka 5, naweza nikabatiza mtu, naweza nikabariki mtu kumwekea wakfu, na kuambia maneno ya Yesu Kristo alivyoniambia. Lakini kwa Mungu si hivyo, lazima upate kibali. Unaweza ukawa mzee wa miaka 700 lakini Mungu hajakupatia neema ya kuwekea watu mikono wakfu. No, hauwezi ukaweka. Lazima utaenda. Ndio maana tunaweza kutukawa ndani ya kanisa. Mimi nikawa mchungaji, lakini pale pakawa nabii. Huyu anapewa kazi yake ya unabii, atabiri. Mimi nikapewa neno nifundishe. Yule akapewa lugha, nani, lugha kunena kwa lugha. Yule akapewa kutafsiri kwa lugha. Mungu anagawa vipawa. Si kwa sababu umefanya miaka 20 katika huduma. Si kwa sababu umeshakuwa na kanisa 20, 700 ama 20 ama 300 au ngapi. Mungu lazima ahakikishe amekupatia kibali, na mimi nimepewa hicho kibali. Akaniambia utawekea watu mikono nao watakuwa connected, yani nitaweka kusimamisha huduma za watu, kubariki mtu naye atakuwa connected na mbingu. Amenipa kibali, neema. Utabatiza watu, nimekupa kibali hicho. Yoyote utakayembatiza atapokea Roho wa Bwana naye ataingia mbinguni, lakini kwa jina langu la Yesu Kristo. Neema. Ndio maana ninapokuwa naangalia ninavyoongea na mimi huyo Kristo, sitaki kwenda haraka haraka na mambo. Ninapokuwa nasoma alivyoniambia na anavyonizidi kuniambia, najua nikienda tofauti na hayo naweza nikaanguka anguko kubwa, maana naendelea kujenga, itakuwa kama yule aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Nataka nijenge juu ya mwamba.
Na haya ninayokuambia mwenyewe ananipatia instructions jinsi ya kubatiza na jinsi ya kuwekea watu mikono. Sasa wengi wanaenda kwa sadi rafiki, niwekee mkono. No, omba Mungu akuongoze. Ni yupi aliyepewa kibali cha kukuwekea mikono? Ni yupi aliyepewa kibali cha kubatiza? Kwa hiyo uchunguze ubatizo uliobatizwa. Akasema tena Yesu Kristo, kwa mfano uniangalie, akaniambia kwa mfano, nataka nikufundisha mafundisho ya Yesu Kristo leo, sitaki yangu. Akasema kwa mfano, mtu amekuja huko tu from nowhere, anaweza kukubatiza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu hajapewa kibali. Ubatizo halisi ni katika jina la Yesu Kristo. Tunapobatiza tofauti ya hivyo na kubatizwa tofauti na hilo jina, ndugu yangu, utamwona Mungu mwenye hasira, uweze ukaingia mbinguni. Sasa tunapobatizwa, unaweza ukawa na magonjwa, hata mapepo ukawa nayo, ukamua na kukubali Yesu Kristo, naenda kubatizwa, ukaingizwa ndani ya maji na umebatizwa na aliyekuwa na kibali na Roho Mtakatifu yuko juu yake, ukatoka huko una hata mapepo, ukatoka huko una hata magonjwa, ukatoka huko una hata lolote ambalo linakusumbua. Umekuwa mtu mpya, umekuwa mtu mpya. Mstari wa 6 akasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike. Bwana Yesu asifiwe. Utu wetu wa kale ni utu wa namna gani? Tunaangalia sasa maisha baada ya kubatizwa. Utu wako wa kale ni yule ambao ulikuwa unatamani kufanya dhambi. Maana Paulo anasema ninapochakaa utu wangu wa nje, utu wangu wa ndani wafanyika utukufu baada ya utukufu. Ikimaanisha ninapokataa dhambi, ninapokataa dhambi na kuacha makeup na kuacha mambo yote, kwa nje naonekana kama nimezeeka, kwa ndani aliyekuwa ndani anafanyika utukufu juu ya utukufu. Paulo anasema hivyo. Sasa utu wetu wa zamani ni yale maisha ambayo tulienenda tukayatenda mazambi za kila aina kabla ya kumpokea Yesu Kristo. Kabla ya kumjua Kristo tulikuwa wezi. Kabla ya kumjua Yesu Kristo tulikuwa wambea. Kabla ya kumjua Yesu Kristo tulikuwa waongo, wenye hasira, wasiopenda kusamehe, wanaochukiza, wanaofanya wengine wagombane, wachonganishi. Yani mambo ya utu wa zamani. Sasa kwa ajili tumempokea Kristo na kuzaliwa katika Roho na kuunganika naye katika mauti na kufufuka naye katika ufufuo ule ule wa ubatizo, tukawa wapya katika uzima. Tujue ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa tulipozama ndani ya maji. Kama utu wa kale ulisulubishwa tulipozama ndani ya maji, inamaanisha tumepokea utu mwingine upya ambao ni utu uliokuwa na hofu juu ya Mungu, ambao ni utu uliokuwa na hofu juu ya wengine, kutii wengine, kusamehe wengine, kujali wengine, kupenda wengine, kuenenda katika haki ya watu. Unanielewa? Utu wa kale umekufa ulipozama ndani ya maji. Sasa niambie, kwa nini wewe ulipotoka kubatizwa umezidi kuwa malaya? Ulipotoka kubatizwa umezidi kuwa muongo? Ulipotoka kubatizwa umezidi kuwa mbea? Ulipotoka kubatizwa umezidi kuwa mlevi? Ulipotoka kubatizwa umezidi kuwa mchawi? Ulipotoka kubatizwa umezidi kuwa mwingine ambaye hastahili kuitwa hata Mkristo? Ndio ukaanza kufupisha mavazi kweli kweli, makalio yakaanza kuonekana, tumbo wazi, watu wanasema ndio aliyobatizwa jana huyu, ndio aliyobatizwa last year huyu, ndio aliyobatizwa last week, Wanashangaa. Utu wa kale lazima utoke kama umebatizwa sahihi. Utu wa zamani lazima ufanye nini? Utoke kama ulibatizwa sahihi.
Na ule utu wa kale unapotoka, unaposulubishwa pamoja na Kristo, ule mwili wetu wa dhambi ambao ni yule ambao ulikuwa haujaokoka, haujabatizwa, haujamjua Yesu Kristo, katika mwili wako uliweka makeup, katika mwili wako uliweka wigi, katika mwili wako ulikunywa pombe, ukafanya malaya, ukaweka tatu, ukawa mbaguzi, ukatoa mimba, ukafanya dhambi ya kila aina, mwili wako wa zamani. Sasa utu, tabia ya ndani inapoondolewa, inapogeuka na kufanywa upya, kuwa na utu uliokuwa na hofu na kumpenda Kristo na kuzaliwa katika kwa maji na kwa Roho na kuunganishwa na huyo Kristo, mwili wako nao utabatilika. Sijasema mwili utakufa, unielewe hapo. Nasema ya kwamba mwili utabatilika. Bwana Yesu atukuzwe. Mwili unapobatilika, sijasema mwili utakufa, no, bali utabatilika. Wakati mimi sijaokoka nilikuwa na huu mwili tu. Hivi ni kuna tofauti gani kati ya mimi yule ambaye sijaokoka, na nasema muonekano, yule ambaye sijaokoka na yule ambaye na mimi sasa ambaye nimeokoka kwa mwili wangu? Naona kuna tofauti. Sauti imebadilika, kichwa kimebadilika, nina macho mawili kama nilivyokuwa zamani, nina mikono miwili kama nilivyokuwa zamani, nina miguu miwili kama nilivyokuwa zamani, nakula kama nilivyokuwa zamani. Sasa mwili ule wa dhambi ulikuwa na vitu mimi nilikuwa naviweka, nilikuwa na mwili wa vitu mimi nilikuwa na vitamani, nilikuwa na vitu mimi nilikuwa na enjoy kuvifanya kushinda kufanya mambo ya Mungu. Inapokuja wakati wa kuteta na furahia, inapokuja wakati wa hasira na furahia, inapokuja wakati wa wizi na furahia, inapokuja wakati wa pira na furahia. Mwili ulitenda matendo mabaya ambayo Roho wa Bwana hakuwa ndani yangu. No, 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 no. Wakati huo niko msela mpumbavu somewhere. Baada ya mimi kumpokea Kristo, baada ya wewe kumpokea Kristo, baada ya wewe wengine kumpokea Yesu Kristo, mwili ulibaki ule ule, muonekano ule ule, lakini uliobatilika. Unanielewa sawa? Mwili ukibatilika, yani yale ya zamani haionekani kwako tena. Yale ya uwizi, ya umbea hayaonekani kwako tena. Zile habari za kuteta na kusengenya hazionekani kwako tena. Ule ugomvi hausikiki kwako tena. Watu wanaanza kusema huyu amezaliwa mara ya pili, huyu ni Kristo, huyu ni mwana-kondoo wa Mungu, huyu anastahili kwenda mbinguni. Matendo yake yanamwakilisha vizuri. Kwa hiyo kitu kingine tunachokiona, mwili wa dhambi unafanya nini? Unabatilika. Ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Yaani dhambi haitaonekana kwetu tena. Umbea hautaonekana kwetu tena. Ugomvi hautaonekana kwetu tena. Wizi hautasikika kwetu tena. Tutakuwa watu wenye amani. Wenye kuchukia kwenda baa amezaliwa mara ya pili. Mwenye kuchukia makeup amezaliwa mara ya pili. Mwenye kuchukia ugomvi amezaliwa mara ya pili. Lakini cha ajabu tunakuta watu wamesema natoka kubatizwa. 2 years ago nilibatizwa. 2 months ago nilibatizwa. Lakini anayesema alibatizwa ni sawasawa na malaya anayejiuza baa. Huyu hajapokea lolote. Alichukua bafu, akapata shawa ya kwenye pool, akapata shawa ya kwenye osea ya kuogeshwa na mchungaji, alafu akarudi katika matendo yake mabaya. Ili sisi tupate kwamba kujua ya kwamba tumezaliwa mara ya pili na kupokea Roho wakati tulipobatizwa. Maisha yetu yaonekane wakati wa ufufuo. Yaani wakati tunapotoka mahali pale majini na kuendelea kuwepo na utofauti. Yesu alipofufuka kutoka wafu alisema ya kwamba alionekana na watu. Lakini watu waliokuwa wanamuona Yesu, wengine walikuwa hawatambui Yesu Kristo.
Tukisoma katika kitabu cha Luka, ukisoma katika kitabu cha Luka 23, 24, mimi nitasoma hapa. Luka 23 alafu tatu utarudi Warumi. 26 36 samani. Luka 24 36 anasema mambo ya ajabu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ningali natafuta Luka hapa. Luka 24 36 anasema hivi: na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Vijana watu wawili, tunajua habari ya watu wawili kwenda katika njia ya Emmaus, kwenda Emau. So unajua hiyo habari, walikuwa wanatembea wakawa wanasikitika, walimuua mkuu wa haki, mkuu wa uzima, nabii, mtu ambaye alikuwa anatenda mambo mazuri. Twasikitika, ameuawa na wazee wetu na wakuu wetu na makuhani. Ghafla Yesu Kristo akaingia njiani, wakaendelea na safari, wakafika hadi ndani. Alipomega mkate na kubariki, akawapotea, wakafumbuliwa macho ya kwamba yule tuliyekuwa naye wakati ule alikuwa nani? Alikuwa ni Yesu Kristo wa Nazareti. Wakaamua kusema ya kwamba habari hii haiwezi ikaishi katika Emmaus. Acha sasa twende Yerusalemu tukawataarifu, tukawaambie wa mitume ya kwamba tumemuona, alikula mkate kwetu, Yesu amefufuka. Akafufuka na akapotea Kristo. Habari ikaenea katika nyumba hiyo, na wao wakarudi katika Yerusalemu. Kufika Yerusalemu, wengine wakasema pale tumekutana naye, wengine wakasema tumekutana naye. Sasa wa mitume na wengine walipokuwa katika kusemezana juu ya habari ile ya kufufuka kwa Yesu Kristo, sikiliza vizuri hapa, yeye mwenyewe Kristo akaonekana ndani yao, katikati yao, akasema amani iwe kwenu. Kuonekana kwa Kristo hapa ni tofauti na vile wa mitume walivyokuwa wanazoea tokea zamani. Hapa amefika tu juu. Tuseme mfano kama hivi tulivyo hapa, mara tu Yesu anasimama hapo, habari amani iwe kwenu. Wa mitume walipoona habari iwe kwenu na mtu amesimama katikati yao, sikiliza mstari wa 37, akasema nini? Akasema hivi, wakashituka wakaogopa sana, wakafadhaika ya kwamba wanaona roho. Wa mitume wakasema, huyu sio Yesu, hatujazoea kuona Yesu wa namna hii, amekuwa na mabadiliko. Kufufuka kwa Yesu Kristo kunalinganishwa na kwako wewe uliyebatizwa. Ni lazima watu washangae kwa matendo mema unayoyatenda baada ya kubatizwa, wasione matendo yale uliyokuwa unayatenda kabla ya kubatizwa. Wamitume wakashangaa, wakapata na mshtuko, wakasema huyu si Yesu, ni roho. Inamaanisha labda ni mzimu, ni kitu kingine kimewaingilia. Kwa maana Yesu wanayemjua ni yule Yesu ambaye anagonga mlango na anaingia, lakini sasa anaingia katikati ya ukuta, anaingia juu ya dari na kushuka ndani ya nyumba na kusema amani na iwe kwenu. Wakashituka. Petro labda wakati huo akajificha, mwingine Tomaso hakuwa hapo, wengine wakajificha pale, wengine wakasema tumeona mzimu, tumeona nini? Tumeona roho, tumeona roho. Yesu ikalazimika yeye kuingilia kati kuwatuliza mitume na kuwaambia ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema, akawaambia mbona mnafadhaika? Huyu watu walifadhaika, hao watu waliogopa, waliona mabadiliko. Hatukuona Yesu wa kuingia katika milango, wa kuvuka, wa kutokea katikati yetu tuvupu, na sisi hatujui. Mabadiliko yalikuwa ni Yesu yule yule ambaye ana dhambi, mwili ule ule ambaye una dhambi, mwili ule uliofanya kazi kabla hajafa, lakini uliyebatilika. Amekuwa na mwili wa utukufu uliojaa uwepo na nguvu na roho wa Bwana wake. Amegeuka, alitoka utofauti.
Sasa na sisi tunapozaliwa mara ya pili, tugeuke kwa matendo hadi wengine washangae, waseme wewe nakujua wewe ni malaya, njoo niko na dola 200 hapo, seme nimeshayaacha. Nakujua wewe ni mlevi, hata kama unapiga keyboard, njoo nilikujua, useme nilishayaacha. Lakini kama tungali tunaenenda katika utu ule wa kale, uzima ule wa zamani, na hatujabadilika, hatuwezi tukaleta change kwa watu wengine, hatuwezi tukafanya wengine kumfollow Yesu Kristo. Matendo yetu sisi wa Kristo yakawa ni kizuizi, ukuta unaozuia wengine kuja kwa Yesu Kristo. Ni lazima mabadiliko na kugeuka kuwe ndani yetu. Akasema, mbona mnafadhaika na kwa nini naona shaka mioyoni mwenu? Yesu anaanza kuwatuliza. Yaani hapa hii habari usiichukulie hivi hivi. Wengine labda walijifunika, wengine labda walikimbia huku. Tunajua wanadamu sisi, mko mnaongea ongea tu ghafla kwa juu ya meza, babako mnaongea, mtu mwingine anasema pole, msifadhaike. Utafadhaika, utafadhaika, nakwambia utatupa chakula na kukimbia na kwenda kujificha chini ya TV au chini ya meza, unaanza kulia, kwa nini nimekuja huko? Anakuambia sasa ili utulie. Akaanza kuambia kwa nini mnafadhaika na mbona mna mashaka mioyoni mwenu? Hao watu walikuwa wana, wengine labda walilia hapa. Akaanza kuwafundisha kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu. Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho hana mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Ni Yesu Kristo, mwili ule ule uliosulubishwa msalabani, uliopigwa mkuki, uliopigwa misumari, uliopelekwa kofia la miiba, uliofanyiwa ujinga wote, lakini uliobatilika. Na sisi tunapozaliwa mara ya pili, tutabaki ni sisi kama hivi, kama hivyo unavyoniona, lakini mwenendo wetu uonyeshe kwamba tumekuwa Wakristo. Haleluya, haleluya. Maisha, tabia zetu zionyeshe kwamba tumekubali Kristo. Tusamehe, tupende, tusaidie, tuwe wa amani na watu wote. Watakapotuona wengine watafadhaika mioyoni mwao. Nini kujua wewe ni malaya, lakini unasema toka, mimi si malaya tena. Wewe ni mwongo bwana. Mimi si mwongo. Hata shetani anapokutana wewe anasema nitaanzia wapi kwa mtu huyu? Ni balaa, amegeuka kweli kweli. Kukawa na utofauti alipokufa Yesu Kristo. Tuna sisi inatulinganisha na sisi wale waliokufa katika maji, tumeingia tunazama. Huyu amekufa kama alivyokufa Yesu Kristo. Unapofufuliwa unafufuka na yule yule Kristo katika ufufuo wa utukufu. Sasa wahitaji kuonyesha upya wa uzima, ubatilifu wa mwili, yani mwili umebatilika, au jafa, lakini mwili umebatilika. Ni wewe yule yule, matendo ya kale yametoka. Ni wewe yule yule, mavazi ya kale yametoka. Aliyesema amebatizwa anarudi tena kuvaa suruali. Haujabatizwa, haujampokea Kristo. Aliyesema ni mwanamke huyu, aliyesema amebatizwa anakuwa na rafiki na girlfriend yule yule wa zamani. Nasema nimebatizwa last week, lakini yuko na boyfriend na wanafanya naye mapenzi. Na mapenzi before ndoa ni nini? Ni dhambi. Sasa kama umepokea upya wa uzima, utamwambia girlfriend ya kwamba nilibatizwa last week, nilibatizwa yesterday, uliona. Nilibatizwa masaa kadhaa yaliyopita, uliona. Sasa unakuja leo tufanye sex, nimekuwa mtu mpya mama. Kama wanipenda vumilia hadi siku nitakapokuoa. Na pia na wewe ufanye bidii ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Maana sitaoa asiokoka mimi. Sitaoa mwenye hana Roho Mtakatifu asije akawa kikwazo kwangu. Mwambie. Alafu unaendelea na maisha. Lakini mwingine wanabatizwa, anakimbilia tena kuweka mahereni yake. Huko anakuja nimebatizwa.
Wengine wanabatizwa, anarudi katika nyumba ile ya mume wa pili. Huyu anasema amebatizwa. Wengine wanabatizwa, anarudi kula chakula cha kahaba, anafanya mapenzi na kahaba yani. Huyo hajabatizwa. Wengi wamo ndani ya kanisa wakizani kuingia ndani ya maji na kutoka nimeshabatizwa, imeshia hapo. Kuingia ndani ya maji na kutoka, kila mtu anaweza kaingia. Lakini ni kitu gani ulichokipokea baada ya kuingia ndani ya maji na kutoka ndani ya maji? Hapo ndio ubatizo. Umezaliwa kwa maji na kwa Roho. Kama umezaliwa kwa maji na kwa Roho, utapokea Roho Mtakatifu katika ubatizo. Ama umepokea mikosi, umezima kabisa katika maombi, umezima katika msaada, umezima kila njia baada ya ubatizo. Kuwa makini na anayekubatiza, kuwa makini na anayekubariki. Mchawi akikugusa kichwa chako kukuombea na kukubariki, anabeba vyote ulivyokuwa navyo, unabaki bure, vyote ulivyokuwa navyo. Sasa turudi kwa Warumi tena tuone. Angalia saa yangu hapa nisije kawachelewesha, maana somo ni ndefu. Tusipomaliza leo, next week tunaendelea, ni kipindi endelevu ya maisha baada ya ubatizo. Ni Rumi mstari wako wa 6 ni wa 7 sasa, samahani. Anasema hivi: kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Unaona? Yeye aliyekufa anahesabiwa haki mbali na dhambi. Tumekufa ndani ya maji. Tulipokuwa tu wafu ndani ya maji kama Kristo alivyokuwa katika kaburi, amehesabiwa haki mbali na dhambi. Wewe umehesabiwa haki mbali na dhambi. Sasa tuangalie tena 8, akasema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Tukiwa, ikiwa, kama, ife, anauliza ni kitu ambacho kiko katika mashaka ya mwandishi, kwa sababu wengine wamesema wamebatizwa, wamekufa pamoja na Kristo, lakini matendo hayamo kama vile alivyokuwa yule aliyekubali Kristo. Mwandishi akaweka ife, ikiwa, kama wasema wewe ulishabatizwa, twajua wewe Paulo huyo, kama wewe wasema ulikuwa umeshabatizwa samani, yeah. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye baada ya kufufuka kutoka katika ubatizo na baada ya kufufuka kutoka katika mauti. Naongelea vitu viwili. Tunapowekwa katika maji, sisi ni wafu tayari na tumetengwa na kuhesabiwa haki mbali ya dhambi. Moja, tunafufuliwa na kuanza kuishi na Yesu Kristo. Maisha yetu yanakuwa yanageuka. Tunapotoka chini ya maji, tunakuwa wapya, tunakuwa na uzima ambao umeturuhusu sisi kuishi pamoja na Kristo. Mwenendo, matendo yetu yawe sawasawa na ya Kristo. Moja hiyo. Pili, ikiwa tulikufa, tuliishi maisha matakatifu, si ulibatizwa ukapokea maisha matakatifu? Sasa ikiwa umekufa, sasa mwili huu umekufa, twaamini hata baada ya maisha haya, huko unapokwenda utakuwa na Kristo, hata kuacha. Naeleweka? Naona ona wanaosema, wanaoclaim wamebatizwa huko hawana Yesu Kristo leo na hawana Yesu Kristo wakifa. Hawana. Ili uone Yesu Kristo kesho ya baada ya kufa kwako, mwili umekufa, ufe kwa dhambi leo, utengwe, uhesabiwe haki mbali na dhambi leo, alafu baadaye unaenda mbinguni kuishi na Kristo. 10 yake akasema nini? Ni 9. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena. Hakurudi nyuma tena. Yesu Kristo alipofufuka, Kristo hakuweza kurudi nyuma. Unaelewa?
Alisonga mbele katika utakatifu, alizidisha utakatifu. Alikuwa mkuu wa wakuu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kiongozi wa viongozi, Mungu wa miungu, Bwana wa majeshi, mwana kondoo wa Mungu. Yote amepewa kwa sababu hakurudi nyuma tena. Unapobatizwa, jukumu lako wewe uliyebatizwa ni kuchunga kile ulichokipokea ambacho ni Roho wa Bwana. Unaweza ukapokea Roho wa Bwana akaja labda kwa viwango vidogo, lakini akazidi kukua ndani yako kwa vile unavyojitunza na kuachana na mambo ya dunia. Usiwe backslider, yani mtu unaofanya wengine kuanguka, ama we mwenyewe usiende nyuma, usirudi nyuma unapobatizwa. Baki katika utakatifu, baki katika maisha ya utakatifu. Kataa dhambi ya kila aina. Usitoe mimba, usiwe mbaguzi, usiwe mwongo, usiwe mbea. Tubu unapoteleza, maana ni safari, unaweza ukateleza pia. Na ukiona unateleza, kunja goti, mwambie mtu nisamehe, nimekusamehe. Lakini ukiyakubali kubali, hata yaende tu, hata yaende, mwisho wa siku unakuwa wa mwisho katika roho. Watu wanaanza kushangaa matendo yako uliobatizwa mwaka uliopita. Akapokea Roho Mtakatifu, akanena kwa lugha alipobatizwa, lakini alipokaribisha tena dhambi akawa mfu wa wafu, akuonekana kwa Kristo. Anasema nini hapa? Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi. Samani kutuko 9. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu, afi tena, wala mauti haimtawali tena. 10 sasa. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishie Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo. Waliofufuliwa, waliobatizwa. Yesu alipokufa akafufuka, akufa tena, bali aliendelea kuishi kumwishia nani? Mungu. Na wewe uliyebatizwa, baada ya kubatizwa ufufua kutoka katika yale maji, ukatoka huko na nena kwa lugha, ukatoka huko umebatizwa, hata kama hujapokea Roho Mtakatifu. Unaweza ukabatizwa leo na ukapokea Roho Mtakatifu leo. Na unaweza ukabatizwa leo na ukapokea Roho Mtakatifu mwezi unaokuja au mwaka unaokuja. Lakini Kristo anahitaji wewe baada ya kupata hicho kitu, ya kupitishwa katika hayo yote, wahitaji kuwa mbali na dhambi. Sasa kule kufufuliwa kwetu kutoka katika maji, tunaishi mbali na dhambi. Dhambi isitutawale tena. Tuanze kumwishia Mungu katika Kristo. Hapo wewe unakuwa mchapakazi wa Bwana. Unatoa sadaka na zaka ipasavyo. Unasapoti mikutano ya Injili. Unaomba, unafunga vifungo, unaimba, unasoma neno, unasikiliza neno, unasoma Biblia, unaenda huko na kwa ajili ya kazi ya Mungu, unajikipe busy kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wengine watasema haupatikani. Ni busy baba. Niko busy kwa kazi ya mume wangu. Mume wako nani? Yesu. Mwambie ndo mpenzi wangu. Naandaa harusi yangu, nataka nimuone huyo. Wengi wako ndani ya kanisa wajui kuandaa harusi. Wanajua kuandaa harusi ya mume na mke hapa duniani tu. Lakini andaa harusi yako wewe na Yesu Kristo, wanakataa. Hiyo siku ya harusi ya mimi na Bwana wangu, ya wewe na Bwana wako, utafurahi kwa kula vinono vya mbinguni. Kama watu wanafurahia hii harusi ya ujinga, tunaoona watu wanakaa wanakwenda kukaa uchi na wanafurahia kukaa uchi, wakipewa chakula wa michanga humo, makaroti na wengine na unyama wanachanga changa humo, napewa na spoon, napewa na fork na knife, anza kula. Tumekula harusi ya kizungu. Hallelujah. Enjoy your life. Watu wanafurahi. Lakini harusi ninayokuambia uandae ndo hii ya wewe kwenda kumuona Mungu aliyekuumba, ya wewe kwenda kumuona aliyekufa kwa ajili yako. Halafu siku hiyo ukamwambia Bwana, sina kingine cha kukupatia tofauti na shukurani.
Kwa maana kazi uliyonitendea msalabani, kunifia Mungu, mimi singeweza. Ona raha ya mbinguni, ona matendo ya mbinguni yalivyopendeza. Naye siku hiyo, maana Mungu wetu ana maneno mengi, atakuita mwanangu njoo. Anakumbatia watu Yesu Kristo. Akikumbatia, unaona upendo unazidi ndani ya moyo wako, upendo unaoregeza mwili, upendo wa hali ya juu. Upendo, ulishawahi kuona upendo unatembea ndani ya mwili? Siku hiyo ukutane nayo hadi Kristo, ndio utajua kama upendo tulio nao hatuna upendo. Kuna upendo kwa Yesu Kristo. Ukikutana naye, ukiongea naye, Roho wake akijifunua kwako, unaona ndani yako kunatembea kitu, lakini hicho kitu kinakuambia kupenda kila aliyekuwa mbele zako, kila aliyekukosea, nakwambia tubu dhambi. Unatamani kulea mama. Siku moja kwenye maombi, upendo umenijaa, nilikuwa karibu nimkumbatie bibi nimlee, sijui kama nikumbuke hiyo siku kwake kule, namuita njoo, natamani nilee mama mkubwa. Upendo wa hali ya juu. Ndo Yesu Kristo ninayekuambia habari zake. Dunia isikuchanganye, wanadamu wasikuchanganye. Kuna maisha baada ya kufa na kuna kufa baada ya kuishi. Chagua e Israeli. Mungu ameweka njia mbili mbele yako, ya uzima na mauti, ya mema na mabaya. Na kushauri, chagua mema ukaishi. Upendo wa Baba watungoja. Lazima tugeuke. Bora watano kama tunapasua lango. Kila siku nakwambia hivi, yoyote wa tunda la wokovu, kiongozi, usikimbilie kuwa na wingi wa watu. Kimbilia kuwa na wingi wa Kristo. Wingi wa watu hauokoi. Wingi wa Kristo ndo unaokoa. Akiwa nawe, akiwa ndani ya kanisa, muna furaha na raha, muna amani, muna uvumilivu. Mkiwa hamna huyo Kristo, mtakuwa wengi ndani ya kanisa, lakini wenye makundi makundi. Mchungaji na kundi lake, mwalimu na kundi lake, mke wa mchungaji na kundi lake, mzee wa kanisa na kundi lake, mke wa mzee wa kanisa na kundi lake, mke wa mwalimu na kundi lake, nabii na kundi lake, mke wa nabii na kundi lake, mwimbaji na kundi lake, mke wa mwimbaji mkuu na kundi lake. Atakapokuja Bwana wetu, ataangalia matendo, maisha uliyoyaishi na sio wingi wa watu. Uliishije baada ya kuzaliwa mara ya pili? Uliishije baada ya kumpokea Yesu Kristo? Je, ulimwishia Mungu katika Kristo ama wamwishia shetani katika dunia? Ulimwishie Mungu katika Kristo ama wamwishia shetani katika mwili wako? Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Tazameni ni pendo la namna gani ambalo Baba ametupa ili tuitwe watoto wake. Kwa ajili ya hiyo, mtoto wa Mungu atambulikane kwa dunia, kwa ulimwengu, kwa maana ulimwengu haukutambua yeye. Ishi kwa Mungu katika Kristo. Tafuta huyo mtakatifu wa Israeli. Haleluya. Mutafute Yesu Kristo na kumaanisha kuna mambo matamu anayotuandalia mazuri ya kuongoza sisi katika uhai. Kristo nakupenda. Bwana nakupenda. Penda na watoto wangu wote ninaowaongoza.
Waguse na kuonekania. Upendo wa Kristo watumwa katika kanisa, ili waliomo katika kanisa wawe ni nuru. Sikiliza maneno ya Roho, wawe ni nuru ya kuangaza kila mahali, wawe ni moto wa kuchoma kila mahali. Tunapokuwa tunaishia Yesu Kristo, tutakwenda kuona wenzetu waliotutangulia mbinguni, tutakwenda kuona wenzetu waliokufa, kama baba rafiki na wengine walishakufa, walifia Yesu Kristo, tutawaona mbinguni. Nataka mchana wa leo upate tumaini ya kwamba Yesu Kristo yupo. Nataka upate tumaini ya kwamba mbingu na paradiso na nchi mpya vipo. Heri anayeachana na dhambi, heri anayetubu dhambi zake. Tutazame mlango, Yesu Kristo muumba wetu amejifunua kwetu, ili sote tupone. Kila amwaminie ataona uzima wa milele, kamwe atapotea njiani. Yesu ni mlango, tena ni njia iendayo uzimani, wapendwa. Hakuna yoyote wa kuaminia tofauti na Yesu Kristo. Yeye ndiye mwamba, yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye msaada, ngome ya wote wenye taabu na shida. Njoo kwa Yesu Kristo. Sikiliza neno la Roho Mtakatifu akinena ndani yangu. Mahubiri juu ya kanisa. Upendo wa Bwana ukae ndani ya mioyo ya watoto wake. Akili ya watu wake wamrudie Mungu. Wanadamu waache dhambi, waongo, wambea, wabaguzi hawaingii mbinguni. Washarati, wauaji hawaingii mbinguni. Watu wa tabia za kuchukiza, watu wanaoteta, wezi, wa malaya, mbingu si yao. Matendo ya dunia achana nayo mwanangu. Tazama lango ni Yesu Kristo. Amejifunua kwetu si kwamba sisi tuharibike, bali amejifunua kwetu ili sisi tupone. Tuishi kwa ajili ya Mungu katika Kristo, na siku mwisho tukamwone Bwana wetu. Amen.